Waumini wa dini ya Kiislamu wamehimizwa kushikamana na kushirikiana kama mafundisho ya dini hiyo inavyoelekeza ili kuepuka mzozo na mambo mbalimbali ambayo yanatokea. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na Sheikh Shomari Hamisi Mahembe ambaye ni Sheikh wa kata Mbagala Kuu jijini Dar es Salaam katika hafla ya uzinduzi wa Ijumaa ya kwanza katika msikiti wa Masjid Rahmani uliopo Mtoni Kijichi ambapo umejengwa miaka 4 iliyopita. Sheikh Shomari Hamisi amesisitiza kwamba mafundisho ya dini ya Kiislamu yanakataza Waislamu kufarakana, badala yake yanahimiza umoja na mshikamano wa waumini.
Pia na waasa watu Waislamu waliopo ndani ya msikiti kwamba wawe na mema kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu pamoja na wala msifarikiane. Jambo hili tukiliposhika basi tukawa tumeongoka na Mwenyezi Mungu atatujaalia na kuendelea na habari zetu za dini ya Uislamu pamoja na Waislamu kwa ujumla.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kudumisha umoja, tuendelee kudumisha amani, lakini pia tunawashukuru ndugu zetu wa media kwa kutuunga mkono, kwa sababu ni jambo zito sana, lakini bado mmekandamiza nafsi na mkatenga muda wenu. Inshallah Allah awalipe kheri zaidi, sisi hatuna cha kuwalipa. Wassalamu alaykum.
Akizungumza awali kwenye hotuba ya Ijumaa, Sheikh Muharram Omari Muhammad aliwasisitiza waumini wa eneo hilo kutumia msikiti huo kikamilifu kwa sala za Ijumaa.
Sisi ni wa mwisho, as-sabiquna yawm al-qiyama. Tumalizia na hadithi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ni wa mwisho, ndio umma wa mwisho. Nahnu al-akhiruna, sisi ni umma wa mwisho, lakini as-sabiquna yawm al-qiyama, lakini tutakuwa mwanzo siku ya kiyama. Sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuhesabiwa siku ya kiyama. Ni wa mwisho katika umma Muhammad, lakini siku ya kiyama tutakuwa ndio as-sabiquna, ndio tutakuwa wa kwanza kuhesabiwa.
Fauzia Yusuf, Channel.